Nikakaa sasa nawaza, mimi kesho nitahubiri nini? Jumba ninazo nyingi sana, lakini kila nayoweka naona kama mbona kama hapana, inakataa. Nikasema ngoja nimwachie Mungu, Bwana atajitwalia utukufu. Wakati nimetulia hapo, Mungu aliniletea picha nyingi sana. Ya kwanza aliyoniletea ilikuwa ni niliona kikao fulani ambacho walikuwa wamekaa wazungu na Waafrika. Wale wazungu na Waafrika, wazungu wakawa wanawaambia wanawakejeli wa Afrika kwa habari ya uchumi. Walivyokuwa wanatukejeli sisi wa Afrika, wakasema katika nchi ambazo hazina uchumi, zina uchumi mdogo ni Tanzania. Tena Tanzania ni zero. Mzungu anasema hivyo. Mwafrika akasimama akaparama, hapana, uchumi wetu uko juu, sijui hivi na hivi. Lakini wazungu walikuwa wanasema ni zero. Halafu baada ya hapo nikamuona kiumbe mmoja tena, ikaja picha nyingine, yuko juu kama juu ya, yani Tanzania yote alikuwa anaiona kama hivi hapo chini. Sasa yule kiumbe akawa anaicheka sana Tanzania, akawa anaicheka sana Tanzania. Mwisho wa siku aliamua kushuka kule juu, akazunguka akaingia Tanzania. Halafu akawa anasema Dar es Salaam, Dar es Salaam, wanapita mitaa nini ya Dar es Salaam, anaicheka Tanzania. Yaani sijui alikuwa anachekeshwa na nini, sijui, lakini alikuwa anatucheka sana Tanzania huyo kiumbe. Lakini kumbuka mjadala ulianza kuanzia pale kwamba wanapishana kwa habari ya uchumi wa Tanzania. Wazungu akasema Tanzania ni zero. Baada ya hapo ndipo nikaona sasa picha za watu watatu. Yaani picha moja ilihusisha vitu vitatu. Picha moja, mtu wa kwanza alikuwa amesimama pale pale kwenye ile soko la mjini, kwenye duka mojawapo. Alivyokuwa amesimama pale ni mwanamke, akawa analia, anasema, analia anahangaika kwa habari ya biashara yake. Alivyokuwa anahangaika kwa habari ya biashara yake, nikasikia sauti ya mwanaume iliyokuwa inasema kwamba nani anisaidie, uchumi wangu unaporomoka. Nani anisaidie, uchumi wangu unaporomoka. Sikumuona yeye, nilisikia tu sauti ya mwanaume. Niliona picha ya mwanamke aliyekuwa anahangaika, haongei, sauti yake sisikii. Mwanaume ndio nasikia sauti yake yuko kwa nyuma. Halafu mtu wa tatu alikuwa ni Bwana Yesu aliyekuwa anasema, waambie wanitazame mimi, waambie wanitazame mimi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo Mungu, tunapopitia kwenye majira yoyote magumu, iwe ni changamoto ya uchumi, iwe ni changamoto ya biashara, wanatucheka wazungu, wanatudhihaki, wanakaa vikao vyao wanasema sisi ni zero. Mungu anatakaga turudi kwenye utaratibu. Anazungumza nini yeye? Anasema niangalieni mimi ya ncha za dunia. Anasema tumtazame yeye. Yeye anaweza kurekebisha mambo. Kama taifa likipoteza mwelekeo, likakumbuka Mungu anazungumza nini, likarudi kwenye magoti na kuomba, Mungu huwa anafanya mambo yale ambayo hayawezekani. Lakini tunaona uharibifu ni kwa sababu tumeamua kuwategemea watu, tumeamua kuwategemea wanadamu. Nakumbuka siku moja Mungu alinionyesha maono fulani na niliyopeleka mtandaoni. Nilimuona mtu mmoja, mwanaume mmoja anaitwa Taifa. Yule Taifa alikuwa ameshikwa hivi. Daktari, njoo, ila wewe ni mrefu sikufiki, njoo, njoo. Tajitahidi nisinonoke. Njoo. Nakufikia. Angalia kule. Haya, huyu ni Taifa. Halafu alikuwepo mzungu amemshika hivi. Sasa Taifa ameshikwa hivi na mzungu kwa muda mrefu, hana uhuru huyu Taifa. Mimi nikitaka kwenda kulia ndipo atakapokwenda, nikitaka kwenda kushoto ndipo atakapokwenda, nitakachotaka huyu Taifa ndicho atakachofanya. Maana ya hii ina maana gani hii? Yuko chini ya ulinzi, si ndio? Hafurukuti. Kwa hiyo Mungu akaniambia hili ni taifa. Yule taifa nilimwona alikuwa amedhoofika sana, alikuwa amekonda sana.
Na walokole walipokuwa wanaomba, niliona taifa alikuwa kama anaachiliwa. Wakipunguza maombi, taifa anakabwa roho. Bwana Yesu asifiwe. Walokole wakiomba, taifa anaachiliwa. Wakilegeza maombi, anakazwa tena. Mungu akaniambia taifa lenu la Israeli liko la Tanzania liko namna hiyo, mko chini ya wazungu, na ndio maana mpaka leo wanatucheka, wanatudhihaki, ni kwa sababu walishatuweka chini ya himaya yao, maanake tunafanya wanavyotaka wao. Na ndio maana leo katika miaka yote leo tunasikia Tanzania manunguniko mengi, uchumi unakuwa mgumu, kila kitu hakiendi, kuna laana iko juu ya Tanzania. Ni kwa sababu tumeamua kuwategemea wazungu, hatutaki kumtegemea Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Maanake tumeacha njia, tumetoka kwenye maelekezo. Ukisoma Biblia, Mungu alipokuwa anawatoa taifa la Israeli utumwani, kwanza wakati anamtoa Ibrahimu, Ibrahimu akamsikiza Mungu moja kwa moja, akatoka akaenda kule. Ibrahimu kule alikokwenda ameishi kule kwa kanuni na taratibu za Mungu. Hakuna alichofanya kwa akili zake. Kila kitu ikiwa ni vita, aliuliza Mungu, niwapandie? Utawatia mikononi mwangu? Mungu anamwambia nenda kapigane, utawashinda. Ikiwa kuna jambo lolote, hata alipokosa mtoto kwa muda mrefu, Ibrahimu kila wakati alikuwa anasikia sauti ya Mungu anamwambia subiri, nitakupa mtoto. Umri unaenda, miaka inaenda, Sara imani yake inatindika, lakini imani ya Ibrahimu iko pale pale. Anasubiri mtoto wa ahadi, anatembea kwenye maelekezo. Mungu alisema, haijalishi ninapitia nini, haijalishi niko kwenye changamoto gani, lakini Mungu amesema. Kulia kwako ndipo kunako kusogeza kwenye hatima yako. Kulia kwako, majeraha yako, maumivu yako ndio atakufanya upige magoti sana, uombe. Wakati unaomba, Mungu anamtafuta yule anatakiwa kuja kukushika kutoka hapo. Wakati unalia, yamkini yuko mbali sana na wewe, na anaangalia huyu mtu ili nimfikishe hapa, inaweza ikachukua miaka 5, maana yuko nchi za nje na mtu yuko Tanzania. Anayetakiwa kukuvusha haijalishi yuko wapi, wewe mtafute tu kwa maombi, ataletwa na Bwana. Mungu atakutana naye huko. Nakumbuka wakati fulani mimi Mungu ananiambia fungua kanisa, namwambia Bwana mimi sifungui kanisa. Nakumbuka niliomba Mungu walete watu waliobeba hatima yangu. Nilitumiwa pesa na watu walioko Australia, walioko Ujerumani, walioko Uingereza, walioko Canada, walioko Marekani, walioko Ulaya, kule ni ambako sipajui, na wengine leo hata sura zao siwatambui. Mama mmoja yuko Australia alinipigia simu akasema, nimeguswa, nasikia msukumo, ni support huduma. Alinitumia pesa zaidi ya milioni 25. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yuko wapi? Australia. Huyo sio yeye, hanijui. Alikuwa halali, alikuwa asinzii. Roho Mtakatifu, mimi napoomba huku na kudai, yeye kule nenda peleka hela, peleka hela, nasema peleka, unajizungusha zungusha, unasikia mara tumbo, mara udhaifu, nguvu zinaisha. Hivi huku kuna nini? Paka utaenda benki utazichomoa ziende zinakotakiwa kwenda. Haleluya. Tusihangaike na vitu ambavyo wakati mwingine vinatutoa kwenye uwepo wa Mungu. Tutafute vile ambavyo Mungu amesema tuvitafute, maana hapo ndipo penye njia zetu, hapo ndipo penyewe. Haleluya. Sasa niwaambie vitu vinavyotutoa kwenye mstari, vitu vidogo vidogo tu. Mfano, silao mimi na kanisa hili si dogo. Mnafikiri mimi sitamani kuwa na rubonge wa kanisa? Natamani. Haya, angalia hizo simenti hapo imebanduka pale, ipo pale. Natamani hata na mimi zile tiles zile nzuri nzuri, natamani. Lakini mbingu inazungumza ni je, ni majira ya kuweka tiles? Mbingu zinazungumza ni wakati wa kuwatafuta waliobeba hatima zetu. Sio wakati wa kusema leteni michango ya tiles hapa, nikiwaletea hizo hatutapata mchango wa tiles, kwa sababu si majira.
Mbingu zinazungumzia kwa habari nyingine, si tunaomba vitu vingine. Nguvu zinamuishia, anakufa. Na alipokufa Biblia haikusema alimwekea mikono nani, ila baadaye Biblia inasema kwamba Yoshua, baada ya kufa Yoshua mwana wa Nuni, aliinuka Yuda. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sio Yuda yule aliyemsaliti Yesu, hapana. Yuda, huyu mtu alikuwa anaitwa Yuda. Wana wa Israeli walienda mbele za Mungu wakasema, sasa Yoshua hayupo, ni nani Mungu atakayetuongoza na ni nani atakayetuamua na ni nani atakayetupigania dhidi ya hawa adui zetu? Mungu akasema Yuda. Yuda amesimama akapambana, baadaye anakufa, wanainuka waamuzi. Bwana Yesu asifiwe. Baadaye wanainuka manabii wakina Debora. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka tunakuja tunapata manabii huku wakina Samueli, wakina Hagai, wakina nani. Mwongozo, utaratibu, kila hatua ambayo Mungu anakupeleka inahitaji mtu mpendwa. Na akija huyo mtu akimaliza kazi hawezi kubaki na wewe. Kwanza kabisa atakuwa na mzigo sana na wewe, atakuwaza sana. Nikwambie, wewe utalala, yeye halali. Wewe omba tu, omba tu, majira yakifika utashangaa mtu huyo anateseka sana, mtu huyo anapata tabu sana, hapati amani mpaka akupate. Siku moja nikasikia kwanza mpaka dakika hii kuna mtu namtafuta. Yaani kuna mtu mimi namtafuta, Bwana ninisemesha usiku kucha, na huyo mtu ananitesa sana kwenye ulimwengu wa roho. Kila wakati anakuja naona namvalisha nguo, mara namuona amepita hapo, hata nikiwa nimekaa hapo uani naona kamefiatuka hivi, kabibi kana kipande, sio kitenge, kipande cha kitenge. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mimi nawaza huyu bibi, mimi sasa ndampata wapi nimvalishe nguo? Bwana Yesu asifiwe. Nikiwa nimelala naona kanatembea na fimbo kanavuka daraja. Na afu kale kakipande sasa, yani kama Mungu anaweka uchokozi, yani kanakuwa kanapeperuka ili uone tu kwamba yuko uchi. Bwana Yesu asifiwe. Yani huyu bibi ananitesa sana. Nimeshanunua vitenge viko hapo ndani, lakini sijajua bibi huyo ni nani. Yamkini yupo mtu huko bibi anaomba Mungu, jangalia sina nguo. Mungu anainua mtu huko ambaye halali kwa ajili yako mpaka we upate kile unachokitaka. Haleluya. Ndivyo ilivyo kwenye maisha yetu. Unapoomba kitu, Mungu amemwandaa mtu kwa ajili yako. Nakumbuka wakati ninataka kuanza huduma, yupo mtu mmoja nilimuhusisha. Huyu mtu alikuwa halali kwa ajili yangu, alikuwa ananihudumia, ilibidi anihudumie kama mume wangu. Bwana Yesu asifiwe. Nilimwambia mimi naona hivi, naona hivi, naona hivi. Yeah, kumbe watu wanaenda Nigeria, kuna nabii hapa Kasulu. Yeah. Alianza kuwa anaenda, ananunua vitabu ananiletea, ananunua hiki ananiletea. Yani hadi samaki akiona sokoni ananiletea. Nabii wa Bwana kula. Nabii wa Bwana alinunulia jiko la gesi. Haitakiwi nabii wa Bwana unafika kule nyumbani unaanza kupuliza puliza mamoto. Gesi hii hapa, kanunulia gesi. Alihangaika, alikuwa anajitahidi mimi nipate utulivu, nimsikilize Mungu, nipate mahitaji yangu yote. Alikuwa na mzigo usioelezeka, na nikwambie alipambana na mimi. Nilipofungua kanisa nilitamani niwe naye, aliondoka, nilibaki nalia sana. Yeye mwenyewe alikuwa anasema kazi Mungu aliyonituma kwa Mama Jose nimemaliza, mimi sina ubaya naye. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anakuletea mtu atakaye kusogeza, akimaliza jukumu lake mzigo unaisha. Anaweza asikupende tena na akawaza hivi aliwezaje kufanya yale? Ni kwa sababu tu alikuwa anashinikizwa na Mungu, hakuwa anafanya kwa akili zake. Tuwatafute waliobeba hatima zetu, tuwatafute. Kila hatua inahitaji mtu. Leo tuko hapa, kuna mtu huko nyuma alisimama, na alisimama kweli kweli, yani alikuwa amelibeba kanisa nikiwa hapa Kasulu. Unajua alipoondoka huyu mzigo alipewa mtu mwingine. Huyu naye alikuwa halali kwa ajili yangu, alikuwa halali halali halali. Akisikia nimeenda Sofia kwa mguu, nasema nani amemwambia kama mimi nimeenda Sofia leo? Simu napigwa, mama, nimesikia leo ulienda Sofia, unatuombea saa ngapi? Kwani mama umekosa nini? Tafuta wafanya kazi hata wawili, mimi nitalipa.
Chakula cha kila namna, piga bajeti, napiga hela inatumwa. Lengo lake nikae nitulie, nimwombee yeye mambo yake yafanikiwe. Alipewa mzigo, alipomaliza aliondoka. Haleluya! Nilitamani abaki, niliumia sana, lakini yamkini alitusogeza mpaka hapa, na alitusogeza kiasi kikubwa sana. Haleluya, haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Lakini yamkini aliletwa kwa kutusogeza, na ndiyo maana tukaletewa mwaka wa Kutoka, kwamba sasa tumeachishwa ziwa, tusimame kwa miguu yetu, twende tukale mihogo, kila mtu ajitegemee, tutoke kwenye kumwegamia mtu, tusimame. Kuna majira nafika, nikwambie, kama ulikuwa unaishi kwa kuegemea, lazima utoke usimame mwenyewe. Mungu anatafuta nabii, nitajifunua kwa nani? Nitatoa maelekezo kupitia nani? Nitaongoza watu wangu kupitia nani? Akasema huyu mwanamke mwenye haja na mtoto huyu huyu, nitaingia naye maagano na mkataba, nitampa mtoto na atanipa nabii. Haleluya! Anazaliwa Samueli. Anapozaliwa Samueli, anasema Bwana, ukinipa mtoto mmoja wa kiume tu akaniondolea hili jina la utasa, nikaitwa tu mama Samueli, mimi nitamtoa awe kuhani wako, akutumikie wewe. Bwana akasema, ha, unataka unipe anitumikie, na mimi nina shida na mtumishi, maana sina pa kuzungumzia, sina kinywa katikati ya wanadamu. Kinywa cha Mungu kiko kwetu, kinywa cha Mungu kiko mahali hapa. Usisubiri Mungu atoke mbinguni ndio aseme na wewe. Kinywa cha Mungu kiko mahali hapa. Sikiliza maelekezo, tembea kwenye maelekezo. Ukiona anachelewa, kazi kwako. Bwana Yesu asifiwe. Tunakwama mara nyingi kwa sababu tunatoka nje ya maelekezo. Mungu amesema, tazama nimekuwekea njia mbili, njia ya uzima na njia ya mauti, njia ya baraka na njia ya laana. Anasema basi chagua njia ya uzima ili upate kuishi. Lakini cha ajabu, watu wengi wamechagua njia ya mauti. Usiabudu sanamu kwanza ndio umeenda kuibusu. Kama vile hamna akili hivi tu, hatusikia tuelewi. Usifanye mfano wa kitu chochote cha kuchonga. Wamemchonga Yesu, wamemweka msalabani. Usifanye mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni, wala duniani, wala majini, wala angani, wala mahali popote, kilicho hai au kilichokufa. Maana yoyote anayetenda hivyo anaabudu sanamu. Anasema mimi ni Mungu niliye hai. Mungu si Mungu mfu. Mungu si sanamu. Ingekuwa ni sanamu tusingemsikia anasema. Na wale waliozoea kuabudu sanamu, leo ukiwaambia Bwana amesema, hawakubali kwa sababu wanajua Mungu ni sanamu. Mungu hasemi, lakini Mungu sio sanamu. Mungu ni hai. Ndio maana asubuhi anabonyeza swichi, jua linawaka. Usiku anazima swichi ya jua, anabonyeza swichi ya mwezi. Ni nani anayebonyeza kama sio Mungu? Ni nani anayewasha? Ni nani anayejua majira ya mvua hata akatunyeshea mvua? Kama ni sanamu, ilo sanamu linaweza kutoka hapo lilipo. Ukiliacha hapo likianguka hata kuliinua haliwezi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu ni Mungu aliye hai, na anasema yeye ni Mungu pia wa walio hai, sio Mungu wa wafu. Haleluya. Anataka tumsikilize, tuisikilize sauti yake. Nakumbuka zamani nilikuwa nawaambia hata wachungaji, Mungu ameniambia hivi na hivi na hivi. Mfano kama hivi nilivyokuwa nasema kwamba Mungu akanionyesha, akanifunulia kikao kiko Waarabu na Waafrika, Wazungu na Waafrika wanatuteta Tanzania kwa habari ya uchumi wetu. Kwani unafikiri wakuwa na, sio kweli? Ni kweli uchumi wa Tanzania uko kwenye hali tete sana. Walio na Kristo Yesu wana imani. Hata kama Biblia inasema, hata kama unaona linachelewa, lingoje, maana litatimia kwa wakati wake. Litatimia mpendwa. Niwaambie hivi, napokuaga nawaambia kwamba mfano sasa hivi, juzi nilikuwa naambia pastor, na usiku tena nimeona, yani imekuwa ni vurugu. Ni majira ambayo Mungu anasema ni majira ya kutoka kwenye hili jengo. Haleluya. Nilikuwa namwambia pastor, naambia pastor, Yaani mimi kila siku naona tu ujenzi, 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 halafu ninaona wakati mwingine nimeona nimesafiri, narudi nakuta pasta, pasta umeshafikia hapa kwenye ujenzi. Yaani mimi nilikuwa naendelea na shughuli zangu za huko duniani, naenda mikoa na mikoa, pasta amesimamia nini? Ujenzi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Majira yanasema wewe. Rohoni unajionaje rohoni? Kama unaona uko kwenye matope, imekula kwako mpendwa. Ni majira yako, pita. Pita, ila uangalie tu usifanyeje? Usizame. Bwana amekusudia kutuletea waliobeba hatima zetu. Katika kipindi hiki cha mfungo wa siku 30, mpendwa, jinyime. Hakuna baraka zisizokuwa na maumivu. Hakuna kitu kizuri kinachokuja lele mama. Hakipo. Muulize muhasibu, anajua. Ofisi yake leo pale tunaenda tunakula bata. Muulize alianzia wapi, utajua. Haleluya. Hapa mimi kanisa mpaka leo tuko kwenye hiki kivuli. Tulikuwa tunasali hapa, shimo lushimo hapo, lushimo pale, tunasali hapa peupe. Tuko sijui watatu. Heri ni wachizi wa Yesu, niimbe ame ame haleluya peke yangu. Kuna wakati nawaimbia na wahubiria majirani usiku. Nasimama hapo uani. Pale lipo nyumba ya juu, palikuwa kuna kamlima hivi. Kabla tujajenga kile chumba. Nasimama pale kwenye mlima. Mume wangu ameweza kula, watoto wameenda kulala. Naenda kusimama pale mlima. Naimba, naimba, naimbia watu wakagunga sasa. Naimba, naimba, naimba. Bwana Yesu asifiwe, najua mnanisikia huko. Saa ngapi hata mume wako aseme umechanganyikiwa? Lazima alikuwa anaona uko chumbani asema jewe jewe ndayabonye. Lazima aseme umechanganyikiwa. Lakini niliona ni heri nikiwa hivyo ninapata amani. Ninahubiri, najihubiria mwenyewe, lakini nikitoka hapo nikienda kulala, mpendwa, pepo hanisogelei, jini hanisogelei, mchawi hanisogelei. Lakini nije huku niwafurahishe wanadamu, wewe usiku silali. Sasa Mungu wetu anataka tutembee kwenye mapenzi yake. Tuwatafute waliobeba hatima zetu, waliobeba majibu yetu, watuonyeshe njia. Na wakija wakimaliza kazi zao waache waende, maana wamekuja kwa kusudi fulani, wakimalizaga huwa wanaondoka. Huyu mama wa Australia niwaambie, nimeshatuma message nyingi sana WhatsApp, lakini sijui hayupo, sijui alienda wapi, yani hayupo kabisa, yani hayupo mtandaoni, hayupo kabisa, hayupo. Bwana Yesu asifiwe. Natamani nilimwambia hivi, karibu kila chumba cha juu nilikijenga kwa ajili yake. Nasema wewe huyu dada huyu aliyenitumia hizi hela, namjengea chumba cha selfu. Akija nimnunulie lukitanda luzuri na lugodoro lukubwa, nikanunua lukitanda luzuri na lugodoro lukubwa. Yuko wapi? Hayupo. Hayo yalikuwa ni mawazo yangu, sio kilichomleta yeye. Kilichomleta ni kusapoti kazi ya Mungu, na ndio maana tumekaa hapa, jengo tunalo, tunamwabudu Mungu, ni kwa sababu yupo ambaye alisimama. Bwana Yesu asifiwe. Lazima kila hatua tutambue, kila hatua ninayotaka kupiga kuna mtu anahusika. Sasa ni jukumu, unapoona umekaa sehemu ya majira fulani, sehemu fulani kwa majira fulani, unahitaji kutoka, mwambie Bwana nahitaji kutoka mahali hapa. Halafu usifikiri mambo ya ulimwengu wa roho yako mchezo mchezo. Mfano, umeomba, umekaa sehemu kwa muda mrefu, unatamani siku ukitoka hapo ufike kule, unaweza ukashangaa unaenda tu hapa. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tu, lakini mabadiliko ya hapa ni tofauti na pale, hayawi kama kule unakotaka wewe. Majira kule bado, na inawezekana kwenye ulimwengu wa roho labda unaomba, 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 Mungu niinue, nibariki, nipe hatua nyingine, niongeze, niletee waliobeba hatua. Mungu akikupa hatua, unaona tu umefanya hivi, lakini umetua kule mlangoni. Ni hatua moja yenye nguvu za ajabu, hatua moja yenye mabadiliko ya ajabu. Ila hizo tunazozihitaji ndogo ndogo zipo na kamwe hatuwezi kuzikosa. Haleluya! Hatuwezi kuzikosa. Ni tofauti na kule nyuma kutoka.
Nilikuwa sina majibu, maswali yalikuwa ni mengi. Ilikuwa sio mwaka wa kupokea hela, ilikuwa ni mwaka wa kutoka. Maana yake kuachana na huyu, kuachana na huyu nasimama, na yeye anaachana wewe anasimama. Huyu hivyo, yani hapo ni kujipanga wote mstari. Hakuna kutegemea kupokea kutoka kwa mtu. Na wakati mwingine kilichokuwa kimeunganisha hapa kinapotea. Haleluya. Sasa kila wakati naambia pastor, habari ya kukosa hela yenyewe hatuwezi kukosa. Yani hatuwezi. Tutakuwa tunachotaka, tutafanya tunavyotaka, ila Mungu amesema ametufungulia kwanza kidogo. Sasa Mungu anasema amekusudia kutukutanisha, kutuletea watu, kutupa hatua, lakini ameniambia hivi, password ya kupokea kwenye kipindi cha mwezi huu, valisheni watu walioko uchi. Haleluya. Usikubali mwezi huu isha hujampa mtu nguo. Maana kuna watu wakiwa na nguo utafikiri ni roho. Ni moyo. Sasa Mungu anataka tutoe nguo, mavazi, tuwavalishe. Chakula tuwalishe. Haleluya. Tuwalishe wenye njaa. Mahali popote ulipo, tafuta hata kama ni kilo 3 za mchele, weka kichwani. Hujui maskini yuko wapi. Pita mitaa hata 10, 20. Tafuta maskini, mbariki. Tukiacha sadaka ambayo tutatoa hapa tarehe 30, humu katikati Mungu amesema tuvalishe watu nguo, tuwalishe walio na njaa, wanaolia tuwafute machozi. Jitahidi mpendwa, hata mtu mmoja afurahi kwa ajili yako. Jitahidi ili angalau mwakani na ukumbuke kwa hako. Kila mmoja unapafikiaje? Huyo malaika yupo mbele yako, we unajua. Na uzinzi ulionao, malaika yuko mbele yako, na ulevi na uongo na nini, unajua mwenyewe, majibu unayo mwenyewe. Lakini amesema tazama, na mtuma malaika aende mbele yako, akuongoze huko njiani, akupeleke mpaka mahali nilipo kutengenezea. Manake hapo ndipo kwenye kilele chako, ndipo kwenye nchi yako ya ahadi, ndipo kwenye nchi yako ya maziwa na asali. Hapo ndipo utakula na kunywa, utafurahi na kushangilia. Lakini je, yuko mbele yako huyo anayetakiwa kukupeleka pale unapotakiwa kwenda alipokutengenezea Bwana? Yupo. Lazima umtafute. Niwaambie hivi, dunia hii na mambo yake ni vizuri sana, lakini vinakuchelewesha mpendwa, vinakuchelewesha. Unaweza ukafurahia hivi unavyofurahia leo, lakini viko nje ya mstari, havikufikishi kwenye hatima yako. Kuna dada mmoja huwa anapendaga kumwambia sana, na sijui kwa nini huwaga hakai akatafakari, sijui yamkini, maana nikimwambiaga Mama Jose na wewe naye mtumishi umeanza hivi na hivi, namwambia hivi, wewe nikwambie, wewe na uzuri wako ulionao, wewe ni dampo tu, wewe ni takataka. Kwa sababu yani ni mzuri kweli, yani ni mzuri, analinga sana, anajiona sana, anachukua sana wame za watu, wake za watu wanalia sana kwa ajili yake, na ni mzuri. Anasema ninawaita wame zao, si wao wananifuata. Lakini kila kukicha anaposti happy birthday, nimeongeza mwaka, nimeongeza mwaka, uzee unakuja. Sasa siku moja nikamwambia hivi, akatuma mtoto, naomba, aliniandikia message, naomba niazime 50,000. Nikamwambia tuma mtoto aje achukue. Bahati nzuri akaja yeye mwenyewe mbio. Nikampa kwanza na neno. Nikamwambia hivi, wewe si unasemaga ni mzuri, na wale wanaume zako wazuri wenye hela mbona hawajakupa 50,000? Mimi kila siku nakwambiaga ukweli. Au umeanza na wewe mtumishi, umeanza, nipe tu nijiendee. Nikampa akaenda nalo. Bwana Yesu asifiwe. Ni ukweli usiopingika. Kuna wakati tunapoteza muda kwa vitu ambavyo tunaviona ni vizuri, hatuwezi kuviacha, lakini hivyo Vinatuzuilia mazuri mengi mengi sana. Niwaambie hivi, hapa nilipo mimi kuna vitu vingi sana na vikimbia na vikwepa, kwa sababu naogopa visiniharibie hatima yangu, kwa sababu naona ndio ni kizuri lakini ni cha leo, lakini kinaua kabisa ndoto zangu, kinaua kabisa mimi kuja kuendesha V8 IC. Kwa hiyo ni heri nivumilie maumivu leo, kesho huyu mtu ataniomba lift. Haleluya! Lazima tukubali kuumia leo ili tutengeneze kesho yetu. Kesho yetu inatengenezwa na leo. Ndio maana tuna mfungo kwa ajili ya kuandaa mwaka wetu kesho. Tutengeneze mwaka wetu. Unataka mwaka wako ukoje? Unataka Mungu akutendee nini? Tumwambie, tutamke, tupande, tutarajie mwakani kuvuna. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Usiwe tu mtu unayelala na kuamka halafu unasema sijui mimi jamani na mkosi gani. Mikosi sio unao mmoja, unayo mingi, wa bluu na wa njano na nyekundu na kijani, vyote. Kwa hiyo ukitafuta ni wa aina gani huwezi kupata, kwa sababu leo litatokea hili, kesho litakuja lile, kesho kutwa lile, kwa sababu rangi zote za mikosi unazo. Wenye akili wanasumbuka walali. Mtu anakuambia kichwa kinaniuma usiku sijalala. Huyu ana akili nafanya kazi huyu. Yaani akili nafanya kazi. Simaanishi kwamba usisinzie, maana usiposinzia tena utaumwa na magonjwa mengine. Usingizi ni dawa. Ila pata muda wa kutafakari maisha yako, namna unavyotembea ni sahihi? Na je, kwa jinsi hiyo unayotembea utafikia ndoto zako? Na unatakiwa kufanya nini ili ufikie hatima yako? Ukigundua kuna jambo la kufanya, basi fanya vile unavyotakiwa kufanya. Usichanganywe na dunia. Dunia inapita, afu niwaambie dunia iko spidi sana. Huwezi kwenda na dunia. Itaacha imekupigiza kule puu yenyewe inasepa. Wapo watu wamepigizwa, wako makaburini, wameachwa. Yaani ni kama treni ile ya umeme ile inavyoenda, ndio dunia inavyoenda. Hivi unaweza ukanyatia ile treni, ukarukia tu ukapanda, iko kwenye spidi zile, inakuacha hapo, imekumaliza kabisa. Dunia iko spidi sana, huwezi kwenda sambamba na dunia. Wewe kubali tu. Nilipogundua kwamba siwezi kwenda sambamba na dunia, mwisho nitakufa kabla siku zangu. Walioenda sambamba na dunia leo hawapo. Wamekufa na ukimwi, wamekufa na majanga mbalimbali. Wengine wamekufa wananuka, wameoza. Wengine wamekufa vifo vibaya kwa sababu ya raha, starehe za duniani. Lakini starehe zipo mpaka leo, wao hawafanyeje? Hawapo. Tulia, mtafute Mungu, jiheshimu, jitunze, tunza future yako, pambania ndoto zako kistaarabu, unaenda mdogo mdogo kama utaki. Alafu kupendeza unapendeza, yani unapendeza kiutakatifu, na ndoto zako unafanyeje? Unazifikia, na baadaye unakula mema ya nchi. Usiishi kama msindikizaji. Mungu hakuna mtu aliyemuumba akamleta duniani awe mtazamaji. Wote ni wachezaji. Cheza kwenye namba yako. Cheza kwenye namba yako. Franki, unaona Franki anavyocheza kwenye namba yake vizuri. Kimkuta kwenye uchinga ni chinga kweli kweli. Kimkuta kwenye maombi hamna kama yeye. Anajua kuplay party pote kwenye namba zake. Haleluya. Yaani ana play party vizuri, huko amefiti, huko amefiti, na kila kitu kinaenda. Sasa subiri baadaye. Anasemaga yeye, mimi mama siku nikipata kagari wasiseme najiinua kia Mungu. Maana kwa msoto huu na nitaweka hizo sabufa kule ndani, alafu nafungua na madirisha, napiga hizo kwaya dum dum, wanasikia tu, wasiseme najiinua mama. Kwa msoto huu anatafuta kesho yake, anaitengeneza kesho yake. Sasa huwezi kutengeneza kesho yake we dada, kesho yako we dada, leo uko na leo na huyu, kesho na yule. Tuishi na watu wote tunaona ni wenye dhambi, tuwasogeze, tuwasaidie. Tunawaona ni wenye dhambi, tuwasogeze karibu yetu, tuwapende, tuwasaidie. Wanaponaje kama hatujawasogelea? Hicho ni kilevi, ni kilevi, msikinusu kiingia kanisani, kinanuka pombe. Anaokokaje? Biblia inasema imani huja kwa kufanyeje? Kwa kusikia. Kikaa pale akasikia, ataokoka.
Mmoja alikuja pale mlevi amepiga pensi siku ya ibada na chupa la gongo. Jackie anamzuia. Na yeye nang'ang'ana tu nataka kuingia. Jackie anamzuia. Sasa mimi niko huko, ninakuabudu, niko rohoni. Nafumbua macho, mbona Jackie anahangaika kule? Jackie mwache aingie, mwacheni tu aingie. Kakaa pale Injili Frenki alikuwa anahubiri Frenki hapa. Injili inavyoendelea alitoka akamwaga gongo pale na chupa akatupa, akarudi kukaa. Wiki nyingine alikuja amevaa na suruali smart. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukimfukuza unaokoaje? Yesu anasema amekuja kwa ajili ya wenye dhambi. Alafu wenye dhambi, wewe wenye dhambi huwataki. Amekuja sema wenye afya wahitaji tabibu, bali walio wagonjwa wachafu. Unaona we ni takataka tena kama mimi wenye dhambi nawapenda sana yani. Kwa sababu nikijiwaza mimi nilivyokuwa nilikuwa sistahili.